Tanasha Donna Oketch bado anaendelea kuonyesha upendo kwa Mama Dangote licha ya kwamba kipindi cha nyuma hapo mengi yalikwisha kutokea na tukaona vile vile Tanasha Donna akiwa mbali na familia hii, lakini kipindi cha mwaka jana tuliona mambo yote ni shwari mara baada ya Tanasha Donna kuwa ni mtu wa kumleta mtoto wetu Naseeb Junior pale nyumbani na kuwa na familia yake na kumtambulisha kwamba hawa ni ndugu zao pia, na hata ikafikia stage Tanasha Donna akamuhamishia kabisa Naseeb Junior Tanzania. Huenda baba yake Diamond Platnumz alitamani aweze kuishi karibu na mtoto huyu kwa sababu wengine wako kule South Africa na hakuna namna ambayo anaweza akawahamisha ama akawa nao, naelewa. Lakini Naseeb Junior ameona aweze kuishi naye. Lakini vita vya maneno vilianza hapa kati mara baada ya Naseeb Junior kutokuonekana kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye Instagram kama ilivyokuwa kipindi cha awali. Maana Tanasha Donna alimleta, lakini Tanasha akawa anaendelea na mambo yake, lakini kila kukicha tulikuwa tunaona vituko vya huyu mtoto na hata ndugu zake walivyokuja, I mean Tiffah pamoja na Nillan, tuliona namna ambavyo walivyokuwa na bond, walikuwa wanazunguka huku na huku, akaenda Zanzibar pamoja na Zuchu nini, vingi sana waliweza kuonyesha wakiwa pamoja. Yes, na familia ilikuwa imekamilika kabisa, huku wengine wakijiuliza jamani, yule mtoto wa Hamisa Mobetto yuko wapi? Lakini sasa kuna kipindi pia ambacho Diamond Platnumz alikuwa ameenda, yes, alikuwa ameenda South Africa na akawa kule na watoto pia na wale watoto wa Zari, Tiffah pamoja na Nillan, lakini Naseeb Junior hakuwepo. Sasa watu wakajiuliza, mbona Naseeb Junior Bongo hatumuoni? Lakini umeondoka umeenda South Africa, mbona haukusafiri naye wakati unajua hao ni ndugu zake, anapaswa kuwaona? Watu wakawa wanajiuliza kwamba Tanasha kampeleka wapi mtoto, ama amekorofishana tena na familia ya Diamond Platnumz, ndio maana ameweza kumchukua mtoto. Yani hatumuoni kwa sababu huku bana kunaga kificho. Yes, ile nyumba ama ule ukoo unaga kificho. Yani jambo likitokea ama likiwepo basi ni lazima tu idhihirishwe kwamba ipo. Kwa hiyo tutaona tu mapicha picha, lakini kweli ni kitambo hatujaweza kuona posti zinazomhusu Naseeb Junior, mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Lakini hivi ninavyokuambia, mtoto sasa hivi yuko nyumbani hapo jijini Mbezi, sijui ni wapi, lakini of course ni kwa Diamond Platnumz, bado anaendelea kuwa na good time pamoja na familia yake, huku Mama Dangote akimshukuru Tanasha Donna kwa kumletea zawadi. Sasa sijui Tanasha Donna alikuwa amemchukua mtoto kwenye kumrudisha ndo akamleta mtoto huyo pamoja na mazawadi ya Mama Dangote. Ndio maana nikasema kwamba upendo unazidi kwa Tanasha Donna kwenda kwa mama mkwe. Of course unakumbuka ilikuwa ni birthday ya Tanasha Donna na Mama Dangote. Wanafahamu hawa ni watu ambao huwa wanasherehekea birthday tarehe 1 na mwezi mmoja. Tarehe 7 mwezi wa 7 Tanasha Donna anazaliwa, lakini pia hata Mama Dangote ni kumbukizi yake ya kuzaliwa. Walipeana zawadi. Tanasha alimletea zawadi Mama Dangote, lakini vile vile Mama Dangote akampa zawadi Tanasha Donna, zawadi ya chain nini. Tanasha Donna alifurahi sana sana sana. And this time tena, na hii si mara ya kwanza, ya pili au ya tatu, naweza nikasema hata sio ya nne, Mama Dangote huwa anatoa shukrani kwa Tanasha, anamletea vizawadi zawadi. Na hata pia Zuchu, hatusemi kwamba hafanyi. Mama Dangote pia huwa Zuchu akisafiri huku akirudi, au hata kama hajarudi, lazima tu vizawadi zawadi vije, kama sio kutoka South Africa sijui ni wapi. Lakini pia Tanasha Donna hata akisafiri akienda wapi wapi, lazima tu viperfume perfume, rosheni rosheni, yani Mama Dangote asizikose. Ndicho kitu ambacho kimefanyika. Mama Dangote alionekana akishare posti. Yes, Mama Dangote alionekana akishare posti kupitia kwenye Insta story yake akionyesha tu pale mafu ni spray. Yes, yani vipodozi podozi, then akaandika kaika emoji ya kushukuru akamtagi Tanasha Donna. Yani kama anamshukuru Tanasha kwa zawadi. Sasa nikasema ina maana Tanasha Donna kweli kamfungashia Mama Dangote. Baada ya muda sijakaa sawa, naona posti kutoka kwenye Insta story ya Mama Dangote amemposti Naseeb Junior NJ akiwa pale mjengoni. Ndo maana basi nikasema okay, ina maana Tanasha Donna amemleta tena mtoto, alimchukua akamleta, naam, na ndo hapa sasa amemleta pamoja na zawadi. Yani kwamba usiende hivyo hivyo mumpelekee bibi zawadi. Ama ni tuseme tu Tanasha Donna amekuja na yeye amemleta mtoto, kwa sababu Tanasha mara nyingi sana huwa hapendagi kuonekana. Yes, naelewa ni mtu ambaye yani yuko low key sana, hata kama akiwa Bongo sio kama Zari. Yes, yani ni mtu ambaye yani hata akiwa kwa Diamond Platnumz huwezi ukajua. Ila Tanasha ni mtu ambaye anajiheshimu sana, na hata akiwa hapo ni mtoto tu, then analala zake hotelini ama nini. Kwa hiyo hapa kwenye Insta story Mama Dangote alishare posti akiwa na mjukuu wake Naseeb Junior, na sasa hivi ni kwamba amezoea, hata mama asipokuwepo ni tayari anajua huyu ni bibi, lakini pia anajua kwa upande mwingine wa odo wake hapa ambaye ni Tahia na mtoto wa Esma Platnumz wanacheza kweli kweli, ni Taraji. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo vile vile hata kwa Diamond Platnumz kupitia kwenye Snapchat yake aliweza kushare ka video akimuonyesha Naseeb Junior akiwa amelala. Yani unajua vile kulala kwa watoto anajitupa kweli kweli, amejiachia kitanda chote, ameenea yeye. Diamond anasema but why, yani inakuwaje unalala kitanda kizima uko peke yako? Ndipo nikagundua kwamba Tanasha ameweza kumrudisha tena mtoto, kwa sababu kipindi ambacho kulikuwa na ukimya, ina maana mtoto hakuwepo. Sasa hivi yupo, basi utaona posti nyingi sana. Kuna hii video pia ambayo watu wengi pia wameweza kuicomment kupitia kwenye Insta story, kupitia kwenye Instagram page yake Mama Dangote aliweza kushare posti akiwa yeye pamoja na Taraji, akiwa pamoja na Naseeb Junior, wanatoka pale mjengoni kwa Diamond Platnumz wanaenda out, lakini baadaye tukaona kwamba huko out walipoenda ni walikuwa wameenda site, na hapa unamwona Naseeb Junior akiwa amejiachia kabisa, yani ni kwamba hana hofu kwa sababu ni ndugu zake. Anaambiwa sema hiki sema hiki, anasema na kisauti chake kile unachokijua. Sasa Mama Dangote aliandika tu Simba la Masimba Dangote. Watu wengi sana wakacomment kumfurahia NJ. Kuna pensi fulani amazing ambalo amelivaa hapo NJ, ni kuingiza mkono na penya. Dok Mwembe akasema pensi sasa la dogo, alafu akacheka. Lakini mwingine alicomment akasema huyo wa Esma ndio anaikosea familia, ni mnene kwenye familia hii anawazidi wote. Kiufupi akirudishwa kwa Peti mtakuwa watu wa maana kabisa. Yani kwamba namzungumzia hapa Taraji, huo unene wake, kwamba watu wote wa mjengoni hapo ni wembamba, ila yeye peke yake ndio mnene, kwamba akirudishwa kule kwa Peti Imani kwa baba yake basi watu watakuwa wamefanya vizuri. Mwingine alicomment akasema Diamond akitaka mtoto handsome ama mrembo abegi tu Tanasha amzalie. Yani kwamba muona kwamba Tanasha ni mtoto fulani hivi ana damu. Unataka kuniambia kwamba Tiffah sio mrembo, Nillan so handsome. Hebu tazama sasa hivi wanavyokuwa, mionekano yao uone kwamba Zari naye pia sio mzuri kwenye mambo hayo. Kwa hiyo sijajua ameona nini mpaka anasema kwamba Diamond Platnumz akitaka handsome ama beautiful mrembo basi ambege Tanasha, yani amuombe Tanasha aweze kuzaa naye jamani. Huyu alicomment akasema sasa mtu akiwa bibi mzuri si ana kunyanyasia wajukuu wote, mbona wa Esma ana baba yake lakini kawekwa hapo, so far mjukuu wako wa kweli kabisa mumemkataa, huruma sana. Lakini mwingine alicomment akasema mama yake yupo busy na surgery. Jamani, watu wameanza. Nakumbuka nilikusogezea story pia hapa kukwambia Tanasha Donna kile ambacho amekifanya, sajari ya mdomo. Sasa pengine yupo kwenye matibabu, mara baada ya kutoka kwenye surgery hataki kuongea ongea, na ukiwa na mtoto mara nyingi sana ujiandae kuongea kila muda kwa sababu ya vitukutuko na kumkanya vile ambavyo anavifanya OP. Kwa Tanasha Donna pengine masharti ya daktari anamlazimu kukaa kimya, asitumie sana lips zake kwenye kuongea, ndio maana akamleta Tanasha huko. Ndio maana akasema mama yake yupo busy na surgery, ndio maana basi mtoto amekuja huko. Wewe mwingine alicomment akasema shikamoo mama Simba, naomba siku moja nikuletee t-shirt kwa ofa tu mama yangu. Anamaanisha nini? Kwamba t-shirt alilovaa mama Dangote sio okay. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba da, ikija kufikia hii stage ya kuchagua gari lenye mafuta ise, mbona nitarogwa sana. Mama Dangote wakati anatoka hapo aliuliza, je, ni gari gani ambalo lina mafuta? Sababu pale kwa Diamond kuna magari mengi, yani kwamba ni yeye tu achague ni anataka kutembea na gari gani kwa siku hiyo. Madereva wapo pia, kwa sasa ni gari ipi ambayo ina mafuta ili waweze kuondoka. Mwingine alicomment akasema nyi mtoto amevaa kama wa mtaani. Akajibiwa akaambia sio mbaya kozi hata watoto wa mitaani huvaa kama wakishua sometimes. Meenda hiyo. Yaani kwamba namuona kama huyu mtoto wa Diamond amemvalisha kama mtoto wa mitaani. Alafu kitu kimoja ambacho hujakielewa kuhusiana na Diamond Platnumz na hawa baby mamas wake, licha ya pesa walizokuwa nazo, lakini wamekuwa vile vile wanaishi maisha fulani vya kikawaida sana. Unafahamu hata Mama Dangote kuna siku alikuwa anafua. Yes, anafua nguo zake. Kwa hiyo sasa angekuwa mtu mwingine, yani hizo wash machine zingekoma Kabisa. Zari vile vile maisha aliyokuwa nayo, lakini bado anawatrain watoto kupika na bado anawavalisha kawaida, yani kuna namna fulani hivi. Kwa hiyo hapo pia unaona kama eti anamvalisha kawaida. Kwa hiyo ndo hivyo wanasema da wabongo bana, eti take care jamani, hapo ungetumia be careful bana. Lakini mwingine alicomment akasema inaonekana Kataraji kana upendo sana, maana huwa kanawapokea na kuwapa company ndugu zake wote wa nje ya nchi. Pokea maua yako baby Taraji. Lakini mwingine alicomment kumbe kuna magari yapo hapo na hayana mafuta. Jamani, mbona ni jambo la kawaida tu, mbona unataka kuwafanya watu wawe kama malaika? Anyway, ujio ama kuonekana tena kwa Naseeb Junior mitandaoni umekupokeaje? Maana najua hata wewe pia ulikuwa unajiuliza kwamba mbona hatumuonioni. Amerudi sasa hivi, huyu hapa na familia yake. Tanasha ameweza kumrejesha. Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia hapo kwa kusubscribe na kutana notification.